Hii ni sehemu ya 9 recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 8, basi hakikisha unagusa chiki pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako, na kama bado hujagusa alama kusubscribe, fanya hivyo ili tuweze kwenda pamoja. Katika episode ya 8 tulihitimisha kwa kuona kwamba bidada Haran alikuwa ameweza kupotea na Mwamba Black alikuwa katika juhudi za kuhakikisha kwamba anamtafuta, lakini kwa bahati mbaya alielekezwa katika nyumba moja hivi, na alipoweza kufika aligundua kwamba kulikuwa kuna michirizi ya damu na bidada hakuwepo humo ndani. Lakini kulikuwa kuna kiatu ambacho Mwamba alipokumbuka akakumbuka kwamba ni kile kiatu ambacho aliweza kukiona kule katika maeneo ya mapori. Bila shaka hiki ndio kiatu chenzake, na hichi kiatu anakimiliki bidada Haran. Akiwa amekata tamaa akiamini kwamba bidada huenda atakuwa ameuliwa, lakini ghafla tu akajitokeza mwamba mmoja anaitwa Mwamba Black Chan. Huyu jamaa alipoweza kumkuta Mwamba Black katika nyumba hii, basi akaanza kugombana naye, na katika kugombana gombana huko Mwamba Black akawa amemshinda na kumwambia kwamba nataka unioneshe ni wapi bidada Haran ulikomhifadhi. Mwamba Chan akawa amempakia Black katika gari na anampeleka wapi ambako alikuwa amemhifadhi bidada Haran. Moja kwa moja wakiwa wanaelekea huko katika gari, jamaa akazidi kujigamba akisema kwamba ye katika maisha yake anaenjoy sana kuweza kuua watu. Hii kauli ilimkera sana Mwamba Black. Moja kwa moja akaanza kumshambulia huyu Chan katika gari, na kwa bahati mbaya gari kama imepoteza mwelekeo. Sasa kwa sababu Mwamba alikuwa amejigonga vibaya, Chan alikuwa bado yuko vizuri. Akachukua nyundo na kumshambulia kwa nyundo kama 20 hivi, kisha akawa amemwachia jamaa na kumtupa kando ya barabara, akawasha gari na kuondoka zake. Na Chan alithibitisha kabisa kwamba Mwamba Black alikuwa amepoteza maisha. Baada ya kumaliza kumuua Black, moja kwa moja akawa anaelekea katika mitaa fulani hivi ya hospitalini, na huku lengo lake ilikuwa ni kwenda kumuua Ganhu, yule rafiki wa Meyo. Huyu jamaa inaonekana kwamba huwa anafanyaga mauaji ya kulipwa. Lakini kwa bahati mbaya sana huko hospitalini ambako Ganhu alikuwepo, alikuja mtu bonje hivi na kusema kwamba anahitajika kufanyika usafi katika chumba hiki, kwa anamhitaji Ganhu aweze kutoka ndani ya chumba hiki. Ganhu akaweza kutii na kuondoka. Huyu jamaa akajilaza pale ambapo Ganhu alikuwa amelala. Kwa hiyo Chan alipokuwa akiingia katika chumba hiki akijua kwamba alikuwa amelala katika kochi ni Mwamba Ganhu, akanyanyua kisu chake ili aweze kumchoma Mwamba, lakini ghafla tu akashangazwa kuona kwamba sura haikuwa kabisa ya Mwamba. Lakini ghafla tu dakika hizo hizo Black akawa ameingia ndani ya chumba kile. Black alipigwa sana na butwaa kwa sababu ni kweli alikuwa amemuua huyu Mwamba, lakini huyu jamaa hawezi kumuua kwa sababu aliyopo ndani ya mwili huu hakuwa mtu wa kawaida, bali ni malaika mtoa roho, kwa hiyo hawezi kufa. Ukapigwa mkono wa kiume na mwisho wa siku Chan akaweza kumshinda Mwamba Black na kuweza kutoweka katika eneo lile. Na bahati nzuri sana polisi wakawa wameshtukia kwamba jamaa alikuwa anakimbia kimbia katika hospitalini, wakaanza kumfukuzia. Ila kwa bahati mbaya sana aliweza kuwashinda hawa maafande na moja kwa moja akametoka nje ya hospitalini, lakini Black alinyenyuka na kuendelea kumfukuzia huyu Mwamba. Lazima ale naye sahani moja amweleze bidada yuko wapi. Chani mchaka mchaka mpaka katika basi ya abiria, moja kwa moja akawa amemteka dereva kwa kumnyoshea bunduki, kisha akawa amewateka abiria na kuanza kulikimbiza lile basi. Mwamba alipoweza kutoka tu na kugundua kwamba jamaa ameteka basi la abiria, haraka sana akaanza kumfukuzia. Kwa kuwa polisi walikuwa wamepata habari za fujo za Chani na wanamfahamu kama Black ni polisi mwenzao, basi ikabidi kumwachia kazi hii, lakini captain akatumika gari yake kwenda kumfukuzia huyu jamaa. Mkimbizano ulikuwa ni mkubwa sana, na mwisho wa siku akamwambia captain kwamba huyu jamaa aliye katika gari hiyo ana bunduki, aliweza kumteka polisi mmoja na kumnyang'anya bunduki, kwa hiyo ni hatari sana. Ikabidi captain kuweza kuwapigia askari wengine kuomba support. Black akamuomba captain kwamba amsogeze jirani kidogo na hii basi, na alipoweza kusogea jirani akawa anukia katika dirisha na moja kwa moja akaanza kumkaba Chan na kumwambia kwamba niambie wapi bidada alipo na usimamishe gari mara moja. Lakini bado Mwamba Chan ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumwambia jamani wapi bidada alipo. Zaidi zaidi akazidi kukimbiza tu gari. Mwamba akaendelea kumkaba tu, ila kuna afande mmoja akawa amejitokeza akiwa ameshika bunduki. Akampiga risasi Chan hata kabla hajazungumza kitu chochote kile. Na huyu askari ni kwamba watu wengi hawajui kwamba ni msaliti na anatumika nyuma ya mtu ambaye huwa anamtumaga Chani kufanya mauaji. Kwa hiyo ili kuficha utambulisho wa nani ambaye anamtumaga Chani kufanya mauaji, huyu afande akaamua kumwahi Chani na kuweza kumwangamiza. Inaonekana kama vile alikuwa anakuja kutekeleza majukumu yake ya kazi, lakini kumbe alikuwa anakuja kuficha ushahidi wa mhalifu. Yule kaka afande hakuishia tu kumpiga Chani risasi ya kichwa, lakini pia alikuwa amempiga mpaka Mwamba Black. Lakini jambo la kukumbuka ni moja tu kwamba Black si binadamu, kwa hawezi kufa kwa risasi. Afande haraka sana wakamuita ambulance ili Mwamba Black aweze kutibiwa, lakini jamaa hata kabla ya kuweza kulala kwa muda mrefu akawa amenyenyuka kutokea katika usingizi wa nusu kifo. Mwamba Black aliponyenyuka tu, wazo la kwanza ilikuwa ni kumtafuta bidada ni wapi alipo, lakini akawa anakumbuka kwamba kuna siku aliweza kuokotaga ufunguo fulani chini ya ndaki, akawa anahisi labda katika maeneo hayo huenda bidada ndiko alikohifadhiwa. Ni kweli kabisa hisia za Mwamba Black hazikuwa zimeenda tofauti. Kweli alipoweza kufika katika maeneo haya ya ndaki, aliweza kufanikiwa kumkuta bidada akiwa ameketi chini. Alijua kwamba bidada atakuwa amepoteza maisha, akamkumbatia kwa huzuni sana. Lakini mara tu baada ya bidada kuweza kurupuka katika usingizi mzito, akaanza kupiga makelele sana, akijua kwamba Mwamba Black ndio yule jamaa Chani. Akalia sana kwa sauti, na hii ilikuwa ni ishara ya kwamba Chani alichomfanyia hakikuwa cha kiubinadamu kabisa. Sasa yule askari msaliti ambaye alikuwa amempiga risasi Mwamba Black siku ya leo alikuwa amepokea simu kutokea kwa kiongozi wake wa jeshi la polisi, lakini kwa bahati mbaya akawa amesikia sauti ya yule jambazi ambaye anawaagizaga kwenda kufanya usaliti. Ni kweli kabisa, upande wa pili mkuu wa jeshi la polisi alikuwa kwenye hali mbaya sana, kwani tayari alikuwa akishughulikiwa na huyu mtu wa ajabu ambaye mara kadhaa sana tumekuwa tumuona. Bidada Haran siku ya leo alikuwa akitafakari ni kwa namna gani Mwamba ameweza kujitoa kwa ajili yake, lakini pia katika simu aliweza kuona ni kwa namna gani Mwamba alikuwa akiwatafuta watu kumuuzia bidada, lakini hii kitu ikamsababisha kuweza kugundua kwamba huenda Black anampenda huyu jamaa. Wakati Black anaondoka kutokea katika eneo hilo, bidada hakutaka kabisa kuendelea kuficha yaliyo moyoni.
Moyoni mwake. Moja kwa moja akaenda na kumkumbatia. Hii ilikuwa ni ishara ya kwamba anampenda, lakini hakuishia hapo, akaishia mpaka katika kumpiga kisi. Wakati huo mama mzazi wa bidada Haran alikuwa anakuja katika maeneo hiyo. Kitendo cha mama kumuona mtoto wake akiwa na kisi na huyu jamaa kikamkumbusha miaka ya mbali sana, kipindi ambacho bidada Haran alikuwaga ni mdogo. Kipindi hicho alikuwa amepotea na wakati fulani wakaenda kumtafuta, lakini baba yake alipoweza kumkuta bidada Haran wakati amemkumbatia, eneo la shingoni ilikuwa linatoa miale kama ya moto, mfano wa hivi ambavyo mwamba Leo Black alivyokuwa akimkumbatia bidada Haran. Kwa hata baba yake na bidada aliwahi kutoaga mwanga kama huu pindi alipokuwa amemkumbatia bidada Haran nyakati za udogoni. Moja kwa moja akamfuata pale mwamba Black na kusema kwamba wewe ni malaika wa kifo. Siku ya kesho yake kulikuwa kuna mkutano mkubwa sana. Kuna mzee mmoja ambaye alikuwa ni mgombea wa urais, alikuwa akihutubia siku ya leo, anatarajia kuwa rais siku za hivi karibuni. Lakini huyu mgombea wa urais kabla ya kugombea nafasi hii alikuwa mwandishi wa habari hapo awali, lakini siku moja alikuwa akimfanyia interview bidada Sangyang, yule mpenzi wa mwamba Black. Sasa bidada Sangyang alikuwa anafanya biashara ya kujiuza na biashara hii ilimpa umaarufu mkubwa sana. Watu wengi walimjua kwa tabia hiyo mbaya. Sasa siku moja akaamua kubadilika tabia na kuwa mtu mwema. Akamwita mwandishi wa habari maarufu sana kwa kipindi kile, ambaye huyu kwa sasa ni mgombea wa urais kwa kipindi hiki. Jamaa alipokuwa amemaliza kumfanyia bidada interview, akawa amezimisha kamera. Kisha akawa anamuuliza bidada kwamba kwa siku huo malaya ulikuwa ukiufanya ulikuwa unalipwa kiasi gani? Bidada akawa anashangaa sana swali la mitindo hii, lakini akawa amemjibu akamwambia kwamba mimi naweza nikakulipa hicho kiasi chote cha siku. Dada akamuuliza mwamba, unamaanisha nini? Jamaa akamaanisha kwamba nataka nikununue tena. Akasema kwamba hiyo tabia nilikuwa nimeiacha. Basi yule jamaa alikuwa amembaka. Akamwambia bidada kwamba siku utakayotoa ushahidi ya kwamba eti nimeweza kubaka na ukasema kwamba kuna video ambayo imeweza kurekodiwa, basi na kuahidi kwamba nitakwenda kukua ama kukutupa katika kisiwa ambacho hakuna binadamu atakuja kukuona. Na hii ndio story alikuwa akimpatia Mwamba Black kipindi kile wanaingia katika mahusiano. Sasa mwanzoni kabisa mwa filamu yetu tuliweza kuona kwamba Mr Black alikuwa akigombana sana na bidada Sangyang katika mahusiano yake, na chanzo cha ugomvi ilikuwa Mr alikuwa anamtaka bidada aweze kumuonesha wapi ile tepu ilipokuwa imefichwa. Sasa siku ya leo alikuwa amehudhuria kampeni za huyu mgombea urais wakati anaendelea kujinadi mbele ya umma, wakazidi kumtazama tu. Ila sasa kwa bahati mbaya Mwamba Black akaweza kumshuhudia yule mtu ambaye alikuwa akimtafuta kwa siku nyingi, kwamba anayefahamika kama Sidong, yule aliyekuwa amejiua katika daraja na kwa bahati mbaya akakimbia kuingia kuzimu, yeye akaendelea kuishi duniani. Hii kitu ilikuwa inamsumbua sana huyu Mwamba Black kumtafuta huyu jamaa. Leo ameweza kumuona, hakutaka kabisa kumwacha. Mwamba Sudong kiukweli alichanganyikiwa na kukimbia umbali mrefu sana. Mwisho wa siku akaingia katika container fulani, lakini Mwamba alipoweza tu kumfuata katika ile container, kwa bahati mbaya Mr Black akawa amegongwa na gari, hivyo jamaa akawa amempoteza huyu tena Sidong. Da, hii kitu ilimuumiza sana. Jamaa anakuja kuamka yuko hospitalini. Bidada Harang alikimbia haraka sana kuelekea hospitalini ambapo Mwamba alikuwa amelazwa, lakini alipokuwa akipishana njiani na baba yake wa kambo alishangaa kuona tena baba yake wa kambo eti anatoka moshi mweusi. Da, inakuwaje tena baba wa kambo anatakiwa kufa tena? Mwamba Black aliposikia tu bidada analalamika kwamba eti kwamba baba yake wa kambo anatoka moshi mweusi kwa atakwenda kufa hivi karibuni. Hapa Mwamba Black akawa ameshtukia kwamba lazima Sudong atakuwa amejificha ndani ya mwili wa huyu baba wa kambo wa bidada Haran. Akamkaba na kumwekea bunduki kichwani, kisha akamwambia kwamba Sudong, naomba utoke ndani ya mwili huu. Lakini nafsi iliyokuwa imetoka haikuwa nafsi ya Sudong, alikuwa ni mwanamke mmoja wa zamani sana, ambapo Black alipoweza kumuona mwanamke huyu akakumbuka kwamba huyu mwanamke miaka ya zamani sana alikuwa akiishi katika maeneo fulani hivi ya visiwa. Mume wake alikuwa akimtesa sana na kumnyanyasa. Mwisho wa siku mwanamke huyu alikuja kufikiria kumuua mume wake, na ni kweli aliweza kufanikiwa kumuua mume wake. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba mwanamke huyu baadaye alikuja kufa, lakini kwa bahati tena mbaya hakuwa amegundulikana na hawa malaika watoa roho. Kwa hiyo alikuwa akihama tu miili na kuhamia miili mingine ya wanadamu. Baba Black alipoweza tu kumuona akamwambia kwamba lazima ulipe kwa dhambi ulizokuwa umezifanya na kupeleka kuzimu. Lakini huyu mwanamke akasema kwamba kama ukinipeleka sehemu nzuri ya mimi kwenda kuishi mara baada ya hapa, basi nitakusaidia kukuonesha ni wapi ambapo Kim alikuwa anapatikanika. Jamaa aliposikia jina la Kim alishtuka sana. Basi akamwachia yule mwanamke aende zake, lakini akamwambia kwamba amwambie ni wapi mwili wa Kim unapopatikanika. Mwanamke huyu akawa amemwelekeza kila hatua. Basi moja kwa moja Mwamba akatimba katika baadhi ya hayo maeneo na kuingia katika hospitali fulani, na hapa akaukuta mwili wa Kim. Sasa jamaa alipoweza kukuta mwili wa Kim alijikuta analia sana. Huyu Kim kumbe bana ndio Mwamba Black katika maisha yake ya kabla alikuwaga ni binadamu wa kawaida tu. Siku moja aliona mwili ukiwa katika maji. Jamaa alikuwa ni mwogeleaji mzuri sana, ikabidi kuzamia katika hayo maji na akaenda kuokoa mwili huo kwa kuvunja kioo cha ile gari iliyokuwa chini ya maji. Baada ya kufanikiwa kuivunja ile gari ili amsaidie mtu aliyekuwa ndani ya gari, na kwa bahati mbaya akashangaa kwamba eti kumbe alikuwa anajisaidia yeye mwenyewe na yeye ndiye alikuwa ndani ya gari. Hii imekaa vipi ese? Bana, episode inayokuja itakuwa ndio episode ya mwisho na finali ya tamthilia yetu nzuri ambayo tulikwenda kuianza kuanzia episode ya kwanza na tutakwenda kuhitimisha katika episode ya 10. Nikumbushe tu kwamba episode zinazokuja baada ya hiyo basi itakuwa ni episode zile fupi fupi ambazo zitakuwa na episode mbili tu mwanzo mpaka mwisho. Kama unapenda stori zile za kutisha ambazo zinahusu mazingira ya shule kikolea kolea na za kizungu, basi nikusihi tu kwamba ujiandae na recap nzuri sana ambazo zitakwenda kujili mara baada ya hizi. Series zetu zote ambazo zitakwenda kuanza mara baada ya hapa zitakupa na episode mbili tu. Kwa hiyo utakuwa unafuatilia episode ya kwanza na ya pili, basi unakuwa umefika finali, na ni kazi zitakuwa ndefu ndefu, lakini pia zitakuwa ni tamu kinoma yani. Kwa kawaida kila tunapofika like 100 basi natoa episode ya mbele yake. Nikusihi tu kwamba unatakiwa kugusa alama ya kulike wakati huu, lakini kama bado hujagusa alama ya kusubscribe fanya hivyo. Mtaarifu Rafiki yako, ndugu yako na mpenzi wa movie, mwambie kwamba hapa ni kisima cha burudani na tunatoa kazi juu ya kazi.